Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo, mwenzangu ni Kashmir, na hii leo tumemtembelea wenye Yanga yao, ni aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Frederick Mwakalebela. Kubwa ni kuzungumzia mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara, group stage ya Young Africans katika kundi lake. Ana mtazamo gani kuhusiana na kundi hilo? Lakini kumbuka hapa kati palipita swala la usajili, niliwahi kuzungumza naye, alisema kwamba walikuwa wanatarajia kumpata kiungo, afu hapa kati zikazuka habari kwamba kiungo katekwa na Simba, na yeye aliniambia kiungo huyo anatokea Kongo, nakumbuka. Tutapiga stori nyingi tu kuhusiana na soka letu na ligi kuu soka Tanzania bara. Frederick Mwakalebela, mzee wangu, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Tumepata bahati nzuri leo ya kukutana na wewe, tumekutembelea ofisini kwako na kubwa tunazungumzia mpira wa miguu. Umeihudumu Young Africans kwa kipindi kirefu sana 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 sana, pengine tangu mimi hata nikiwa mdogo. Wewe uko ndani ya Young Africans na unaijua kinaga ubaga Young Africans. Tuanzie kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara. Tumeshuhudia Young Africans imekuwa na mwenendo mzuri, lakini kwa bahati mbaya sana juzi ilipoteza mbele ya Ihefu, na Ihefu inapoteza mara ya pili mfululizo. Unazungumziaje Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Ya kikubwa kwanza nasema karibu na nashukuru kunitembelea, lakini kikubwa naweza nikasema kwamba ligi kuu ya Tanzania bara mwaka huu imekuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiangalia timu mbalimbali ambazo kwa mfano kama zilizopanda, ukiangalia kama Mashujaa, ukiangalia na wale wa Tabora United, ni timu ambazo ni ngeni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini zinazidi kuonyesha ushindani. Kama utakumbuka Mashujaa walishawahi kuongoza ligi hapa katikati, na ukiangalia Tabora United na wenyewe wanapambana, na ukiangalia pia hata usajili wa wachezaji, ukiangalia kama Tabora United wana foreigners almost karibia 12, ambao ukienda kwenye Singida Fountain Gate wachezaji almost 12 foreigners, ukienda kwenye Yanga na 12, ukienda kwenye Simba na 12, ukienda kwenye Azam na 12, na hawa ndio wamezidi kuchagiza chachu ya kuona kwamba ligi kuu ya Tanzania bara inazidi kuwa ni ligi ngumu. Kwa kifupi naweza nikasema tu kwamba ligi ya Tanzania bara ya msimu huu ni tofauti na misimu mingi ambayo tumeweza kuishuhudia, hasa ukiangalia ubora wa vikosi, technical benches na hamasa za watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia katika mpira wa miguu. Na kwa upande wa klabu ya Young Africans naweza nikasema kwamba ni mojawapo ya klabu ambazo ni bora kabisa kwa msimu huu, hasa ukiangalia usajili ambao Yanga ameweza kuufanya. Tumepoteza mechi na Ihefu, ni mechi ambayo tumepoteza kwa kweli, wengi tumesikitika, lakini kwa wale ambao walikuwa karibu na kuangalia kwa undani zaidi, utaona kwamba labda lineup ya kipindi cha kwanza haikuwa ile ambayo tumeizoea. Ndio tunasema kwamba wachezaji wote ni sawa, wote kwa ni ligi kuu, lakini wakati mwingine mwalimu unakuwa na majeshi yako ambayo unajua ukiyapeleka katika mstari wa mbele basi utafanya vizuri. Lakini naamini kabisa kwamba mwalimu ameshaweza kurekebisha haya, na ndio maana hapa juzi tunaweza tukapata ushindi. Kwa ni kitu ambacho kinasema kwamba Yanga bado iko imara.
Pengine unadhani Young Africans inapoteza kwa mara ya pili mfululizo mbele ya Ihefu, ni kocha pengine hakutahadharishwa kuelekea kwenye mchezo huo mpaka akapanga wachezaji ambao hawakumpa matokeo?
Ya kocha lazima alikuwa imetahadharishwa, na hata ukiangalia vyombo vya habari kwa maana ya television, radio, magazeti, social media, wengi walikuwa wanasema kabisa kwamba ni mechi ya kisasi. Kwa hiyo haiwezekani kwamba tunapozungumzia mechi ya kisasi na tuko watu takriban milioni 60 Tanzania, iwepo labda mtu mmoja ndio hajui kama kuna mechi ya kisasi. Lazima amepewa historia ya Ihefu kwamba ile unbeaten ilienda kuharibiwa pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea kwamba angeingia na approach ambayo ya kwamba tunakwenda kwenye vita na kwenda kuhakikisha kwamba tunalirudisha jina la Yanga, kwamba ile unbeaten ilikuwa ni kwa bahati mbaya. Lakini sasa tumefungwa tena, lazima tu accept matokeo, na pia tuseme tu kwamba haiwezekani Yanga ikashinda mechi zote. Tumepoteza mechi moja, bado tuna nafasi kubwa, ndio tunakwenda kwenye raundi ya tano, katika raundi ambapo tuna timu ziko 16, bado tuna mechi nyingi za kufanya vizuri.
Kumepita usajili hapa kati na bahati mbaya manzuri hatukubahatika kukutana tukazungumza kidogo swala la usajili. Unazungumziaje usajili wa Young Africans msimu huu na kipindi kile ambapo wewe ulikuwepo ndani ya uongozi?
Mimi ninavyoona usajili kwa kweli, niseme ukweli tu kwamba siku zinavyozidi kusogea ndio tunavyozidi kuimarisha klabu yetu. Sisi tumefika pale klabu yetu ikiwa tunatembeza bakuli, lakini tukaisimamisha klabu yetu, tukaacha kutembeza bakuli na tukawa na good organization kwa maana ya kuongoza klabu na financials, jinsi ya kuweza mapato na matumizi ya klabu yetu, ndio sponsors wakawa attracted, wakaanza kuja, Na sponsor kukuja kwao ndio kumetusaidia na sisi kuanza kuwa tunaanza kusajili wachezaji walio bora. Kama utakumbuka kwamba wakati sisi tunafika almost wachezaji 17 tuliachana nao katika msimu mmoja. Kama utakumbuka kina Mrisho Ngassa, kina Shishi Sisimbi, kina Juma Abduli, 17, kina Molinga nani. It's not easy kuwasha wachezaji kwa msimu mmoja wachezaji 17 ambao ni dependable player. Na kama unakumbuka kipindi kile tumecheza na Simba tukawafunga 1-0, alifunga Morrison. Katika wachezaji tuliowaondoa katika 17 wale 9 walicheza katika first 11 na hiyo mechi na Simba. Kwa hiyo utaona ni kwamba ni jinsi gani ambavyo tuliamua kwamba tukiboreshe kikosi kiwe kikosi chenye ushindani. Na umeona matokeo yake kwenye kikosi chenye ushindani. Tumefanya vizuri kimataifa, ndio hatukwenda kwenye klabu bingwa Afrika, lakini kwenye Confederation Cup tumefika kwenye nusu finali na tumeona kweli tumekosa kombe kwa sababu ya kanuni, lakini otherwise tulifanya vizuri. Nyumbani tulifungwa, lakini kwetu ugenini tumeenda tumeshinda. Kwa ni kitu ambacho nasema kwamba kikosi kinazidi kuimarika siku hadi siku. Na kama unavyojua sasa hivi tena kutoka kuna hela zingine ambazo zinakuja kwenye mashindano ya kimataifa ya kwa maana ya klabu bingwa Afrika kwenye group stage na kadhalika. Naamini uongozi ulioko madarakani tukishauriana nao, tunavyozidi kushauriana nao mara kwa mara, tutazidi kukiimarisha kikosi. Ni imani yangu kubwa kwamba safari kikosi chetu ni imara katika ukizungumzia vikosi imara katika Afrika, utakuwa hujakosea haki Yanga usipoitaja.
Tumeshuhudia group stage ya Champions League na ni baada ya miaka 25 Young Africans ndo inaingia group stage. Yaani sio kwamba haijawahi, lakini watu wanasema ni baada ya miaka 25 Young Africans inaingia group stage. Ni Young Africans imechelewa sana kufika hatua hiyo, imekaa muda mrefu sana, ama ni wakati sahihi kwa Young Africans sasa kufika hatua hiyo kutokana labda na ubora wa financial ukilinganisha na kwa zamani ambapo mlikuwa mnatembeza bakuli, lakini pia pengine na quality players kwa sasa ambao wapo Young Africans, pengine ukilinganisha na huko nyuma.
Ya, ni kweli naweza nikasema kwamba kipindi kuingia kwenye group stage is not an easy task. Ni issue ambayo ni kubwa. Ndio wenzetu wameingia ingia Simba, ni kitu ambacho ni kikubwa wamekifanya, lakini na sisi tumepambana. Kama huna financial muscle, huna quality players, you cannot go anywhere katika klabu bingwa ya Afrika unapokuwa unatafuta. Kwa hiyo na kama unavyofahamu uchumi wa Yanga hapo katikati na huko nyuma haukuwa mzuri, na ukiangalia kwenye quality ya wachezaji haikuwa nzuri sana. Lakini sasa hivi kwamba unavyozidi kuwa timu bora ni kwamba wanachama wanakuwa wengi, una gain financial, unazidi kupata zile awards, unazidi kupata finance, na pia hata mchezaji ukimwambia kwamba mimi niko kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, pia ni mimi naingia kwenye klabu bingwa ya Afrika, unakuwa una motivate aje kucheza kwenye timu yako kuliko mwambie sijawahi kuchukua kombe lolote, sijawahi kufanya hivi, sijawahi kufanya hivi, sishiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kunegotiate na quality player kwa sababu anajua kwanza financial utampa, second yeye ni kazi yake. Kwa hiyo atafanya vizuri kule akaonekane kama alivyoonekana Mayele na akazidi kusonga mbele. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba vitu ambavyo vinasaidia Yanga kufika hapa ilipo ni players kwa maana ya quality, halikadhalika na pia kwa financial muscle.
Sasa tuzungumzie group. Ili group lina kundi kubwa kubwa, timu kubwa kubwa, mwenyewe unaweza ukaziona Al Ahly, kuna Belouizdad, kuna hao wengine na Young Africans pia wapo. Na ukiangalia hata msimamo wa ile kundi, ukiangalia jinsi lilivyowekwa ni kama vile namba 1 ni timu bora Afrika, Al Ahly. Namba 2 kwenye kundi lenu ni timu bora pia, na inaonekana zimewekwa kutokana na ubora. Nyinyi mpo nafasi ya 3 pale. Mnaweza mkatoboa kwenye hili kundi, kundi gumu kama hili. Yupo bingwa mtetezi, lakini pia zipo timu mbili ambazo hazitoki kwenye hizi nchi za Afrika upande wetu ambao tumezoea.
Ya, kama unavyosema ni sahihi, lakini naweza nikasema kwamba tulivyokuwa tunacheza tunashiriki kwenye Confederation Cup, kila mtu alisema hata kwenye makundi hatuwezi kwenda. Tukafika kwenye makundi, tukaambiwa kwanza tupindue meza, tukapindua meza, tukaingia kwenye makundi, tukafanikisha. Kusema robo finali hawaendi, tukaingia robo finali, nusu finali hawaendi, tukaingia nusu finali, finali hawaendi, tukaingia finali na tukatoka kwa kanuni. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hizi timu ambazo tunao kwenye kundi moja ni historia. Ni kama vile ambavyo watu walikuwa wanasema kwa TP Mazembe nje ndani Yanga hatageuza, lakini tukamfunga sisi nje ndani. Kwa the same applied. Egypt nani kwa maana Al Ahly ameshakuja Tanzania akishafungwa na Simba, Yanga alishawahi kumfunga pia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ubora wa timu, kwa mfano kama zamani utakuta tulikuwa labda na foreigners labda watatu au wanne kwenye timu yetu, kama kinakuwa kuna Kamsoko Ngoma na Chirwa, ndio wakati tunapambana mpaka tunaifunga Al Ahly. Lakini sasa hivi ukiangalia squad tulionayo, Hata sasa hivi kimataifa tu watu wakisema imepangwa na Yanga, watu wanajiuliza kwamba Yanga ile ambayo mwaka jana imeingia finali. Kwa hiyo Yanga is a big team, sema tu kwa sababu hatukufanya vizuri katika miaka 4 iliyopita, lakini all of the sudden katika miaka miwili tumefanya vizuri.
Yes.
Kwa hiyo tunazidi kuongeza na sisi nafasi katika klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga itafanya vizuri, na uzuri watu ambao anaogopa sana katika kundi letu pale ni Al Ahly ambaye tutamuona kwenye Super Cup, mwalimu atatumia nafasi hiyo, watakuja kucheza na Simba, watakaenda kwenye marudiano. Naamini kabisa technically mwalimu atawasoma vizuri. Hao ndio naweza kusema kwamba kwenye group letu labda ndio ni tough. Na ukiangalia na wenzetu kama wakafu wanaona kwa sababu kwamba ile ni timu kama ni ya nyumbani ya kwao, kwa sababu ndio makao makuu, lakini tukifanya vizuri dhidi ya hiyo timu, ni imani yangu kubwa kabisa kwamba tutakwenda nusu finali.